Kutokana na sheria mpya ya Agosti 28 mwaka huu inayoruhusu kusafirisha makinikia nje ya nchi yenye kiwango cha kopa kisichopungua asilimia 20, kimesaidia kusafirisha makinikia kutoka mgodi wa Katavi Mining Industry Company Limited kwenda nje ya nchi kwa kuzingatia sheria na taratibu zote, huku ukitarajiwa kutoa ajira 500 hadi 1200 kwa wananchi. Akisoma taarifa mbele ya mkuu wa mkoa wa Katavi, meneja wa kampuni ya Katavi Mining Industry Company Limited Twalib Mohamed Seif amesema wamefanikiwa kusafirisha zaidi ya tani 500 ya makinikia na wanategemea kuzalisha tani 20 hadi 40 kwa siku, huku akiomba serikali kuwapatia umeme ili kupunguza gharama za uzalishaji, kutengeneza barabara ya urefu wa kilomita 8 kutoka site hadi barabara kuu, kuwapatia ulinzi kupitia jeshi la polisi, timu ya kudumu kwa ajili ya uzalishaji, muongozo na usimamizi ili kufanikisha ununuzi. Pia serikali kuwapatia visa kwa timu ya mafunzo itakayofanya kazi katika mtambo wa uzalishaji inayotarajia kufika mwezi Disemba mwaka huu.
Tunaiomba serikali itupatie umeme ili kupunguza gharama za uendeshaji na uzalishaji. Ombi la pili tunaloliomba katika serikali itusaidie utengenezaji wa barabara kutufikia kutoka barabara kuu mpaka kufika site ambayo yenye takriban ya ukubwa wa kilomita 8. Ombi la tatu, tunaiomba serikali itupatie ulinzi kupitia jeshi la polisi. Kampuni iko tayari kuingia mkataba na jeshi la polisi ili kuimarisha ulinzi wakati tunapoanza shughuli za uendeshaji na uzalishaji. Pia tunaiomba serikali itupatie timu ya kudumu ikiwa ni komiti kwa mujibu wa sheria ambayo inaitakiwa tutapoanza uzalishaji iwepo site kwa masaa 24. Komiti hii iwe ya kudumu ili tuweze kuendesha kazi zetu kwa ufanisi zaidi na kwa urahisi. Pia tunaiomba serikali kupitia ofisi ya madini chini ya mkuu wa mkoa iweze kutupatia mwongozo na usimamizi tutapoanza kununua marudio kwa wachimbaji wadogo wadogo ili kuepusha aidha kama tuna migogoro yoyote itatokea au kodi zozote zile na mwongozo wa tozo za serikali na kodi katika wakati kipindi tutapoanza kununua material katika wachimbaji wadogo wadogo. Pia tunaiomba serikali iweze kutusaidia pindi ya uzalishaji na uendeshaji, muweze kuwa pamoja nasi ili tuweze kufikia malengo ya kuijenga taifa.
Kuhusu ombi lao kwa serikali kuwapatia visa kwa timu ya mafunzo inayofanya kazi katika mtambo wa uzalishaji inayotarajia kufika mwezi Disemba mwaka huu, Kamishna wa Uhamiaji mkoa wa Katavi Vincent Haule anaeleza.
Watu wanafanya application ya visa hiyo wanayotaka kuingilia kupitia online. Kupitia online visa ziko kawaida. Mtu anaweza kufanya application yake kupitia kwenye mtandao wa www.immigration.go.tz. Utaenda kwenye application online, utakuta pale wanakuambia visa ni nani gani, unajaza pale, unatuma maombi yako, basi unapata hiyo visa ya kuingia nchini. Lakini kama kutakuwa na shida yoyote, unaweza kuwasiliana kama wako nani hapa wenyeji wao, kwa sababu wako hapa mkoani Katavi, basi wanaweza kaja pale ofisini kaelekezana mengine ambayo kama kutakuwa na matatizo yoyote au na shida yoyote ya kufikia kwenye.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera anaeleza dhamira ya serikali juu ya changamoto zinazowakabili jinsi watakavyozitekeleza.
Pamoja na wenzetu hawa wa mgodi kulalamikia kwamba umeme haupo, wao hawajaunganishiwa kabisa na uhitaji wao ni megawatt 8. Mkoa wa Katavi mpaka sasa hivi tuna megawatt 3 tu ambazo tulizokuwa nazo ndio tunazozitumia. Maana yake ni kwamba tuna uhitaji mkubwa wa umeme kwanza kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini namba mbili kwenye viwanda vinavyojengwa kwa spidi kubwa ndani ya mkoa wa Katavi. Na binafsi nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya nishati Dr. Medard Matogolo Kalemani, na yeye anapush kwa kiwango kikubwa mradi wa gridi ya taifa zaidi ya megawatt 130 na kitu. Ni mradi wa KV 100 ambao wa bilioni 132 ambao unatoka Ipole kuleta hapa Mpanda. Sheria ya kuweza kununua materials au yaliyochimbwa, mabaki ya machimbo ambayo yametokana na uchimbaji kwa wachimbaji wadogo wadogo, wameomba waweze kupata nafasi ya kuyanunua. Tumesema kwamba tutakaa na afisa madini wa mkazi wa mkoa ili kuweza kuona taratibu maalum za kuhakikisha kwamba ili wananchi sasa wa pembezoni wanaita out growers, yani wale wadogo wadogo.
Waweze kuuza yale mabaki yao katika mgodi huu wa Katavi Mining.
Kwa niaba ya mpiga picha Deo Credo, mimi ni Swaumu Katambo, Site TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.